Kipchumba Murkomen has issued a stern warning against illegal gold mining in West Pokot County. The CS took issue with the illegal activities in the county, which are suspected to have resulted in 15 fatalities after the collapse of a gold mine pit, stressing that those involved will be pursued and prosecuted. Chichi Josephine with more.
Interior and National Administration Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has issued a stern warning against illegal gold mining in West Pokot County. This comes after 15 people were allegedly killed and several others trapped underground following a rockfall accident that occurred on Thursday evening.
Tutafanya investigation ijulikane kama kuna mtu alikuwa anafanya blasting na mining kwa njia yenye haijafuata sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria kwa maisha ya wale walipoteza maisha yao.
Humanitarian organizations camping out at the scene report that several bodies are still trapped underground as efforts to retrieve them continue.
Tulipata habari kwamba watu wamefunikwa na hiyo migodi mahali wamekuwa wakichimba mambo ya gold.
Five survivors are recuperating at the Kapenguria County Referral Hospital, with the West Pokot Governor Simon Kachapin blaming illegal gold miners engaged in mining activities in parts of Romos in Pokot North Sub-County.
Mimi nasikitishwa yale yanafanyika pale Kambi Karaya, yale yanafanyika pale Lami Nyeusi, upande wa Turkwel, sehemu ya Ramos na sehemu zingine ya kaunti hii.
Tumepata accident jana kwa kutoka huko Morita, mawe alituangukia na watu wengi alikufia hapo, lakini wengine tu watu wachache ndio wamepona hapo, lakini wengine wengi wamekufa.
Governor Simon Kachapin has urged the government to move with speed and deal with illegal miners who have invaded the area and are causing mayhem in mining zones.
Serikali kuu as policy makers, they are the one who are supposed to lead, because the work of ensuring that safety for mining or mining which is legal rests on the national government.
Nimepiga na watu watano, wanaume nne na wamama mmoja, na mbili mguu umekatika, wengine wawili bado umeumia kabisa.
Chichi Josephine, TV47.